Nafikiri sio kwamba tumeshindwa kufunga goli, lakini ni aina ya timu ambayo tunakwenda kukutana nazo, sio kwamba zinakuwa ni timu mbaya, ni timu nzuri na wenyewe wanakuwa wana wachezaji wazuri. Kwa hiyo kufunga ni kitu kingine. Tunashukuru Mungu, mechi zote tumeanza salama na tumemaliza salama mpaka sasa hivi umeona tumechukua ubingwa. Kwa hiyo sio kitu kibaya, ndio.
Matokeo haya yanaakisi nini kuelekea msimu ujao?
Matokeo haya si yanatupa kwanza moyo, pia anawapa moyo sana wa mashabiki pamoja na benchi la ufundi, hata viongozi pia, kuhakikisha kwamba kuona kweli si vijana wao tunapambana vizuri na msimu ujao tutafanya makubwa zaidi.
Miongoni mwa maeneo ambayo kumekuwa kuna maingizo mapya mengi ni kwenye eneo la ushambuliaji la klabu ya Simba. Wewe kama mchezaji ambaye ulikuwa kutoka msimu uliopita na wachezaji wapya wameongezeka wengi, unazungumza nini na wachezaji wapya katika kuelekea mechi ngumu kama hizi ambazo mmetoka kuzicheza?
Mimi ninachoshukuru Mungu ni kwamba wachezaji wote tunaweza na ushindani ni mkubwa na ushindani ni mzuri pia. Changamoto hizi zinatufanya kila mchezaji kupambana kwa hali ya nguvu, kupambana kwa hali ya nguvu kuweza kupata nafasi.
Tumesaliwa na dakika 5 tuweze kukamilisha zoezi la mahojiano.
Kwa hiyo changamoto ipo, lakini ni muhimu zaidi kwenye kazi. Bila changamoto huwezi kutoboa.
Performance yako sasa hivi Kibu Denis imekuwa ni kubwa. Tupe siri ya mafanikio yako jua hili.
Mazoezi tu. Mazoezi na kuconcentrate na kile ambacho unakwenda kukifanya. Basi.
Hongera kocha, nakuamini sana.
Kuchukua ngao ya jamii Tanga kwa mara ya kwanza saa 1 usiku, unajisikiaje?
Mimi najisikia furaha na najua na Simba na wanachama wote wa Simba wako na furaha, hilo ni jambo jema kwangu mimi.
Mna takribani mwezi mmoja wa maandalizi kabla mashindano ya kimataifa, na msimu huu maandalizi yenu yako vipi? Maana mmeweza kupoteza ubingwa wa ligi kwa misimu miwili mfululizo.
Mimi naweza kusema kwamba tumeanza maandalizi nchini Uturuki. Naweza kusema kwamba tulipokuwa kule tulijiwekea malengo. Nadhani kwamba lengo la kwanza tumeweza kulifanikisha leo na tutaenda kuwafanyia kazi malengo ambayo tumejiwekea na yako mbeleni kwetu katika Ligi Kuu Tanzania Bara na pia katika mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo sisi kama wachezaji na timu kwa ujumla tumejiwekea, kuna malengo tumejiwekea, kwa hiyo tunaenda kuyafanyia kazi ili tuweze kuyafanikisha.
Dakika 2 za kukamilisha zoezi la mahojiano.
Shomari,
Kikosi hichi kwa namna mlivyocheza mashindano hayo, kama nyinyi wachezaji mwasaidie kwa namna gani mashindano haya?
Mimi naweza kusema kwamba tumecheza mechi hizi mbili, ni maandalizi mazuri kuelekea katika ligi kuu ambayo inaanza kesho kutwa.
Shomari, hii ni mechi ya pili ambayo imeenda mpaka dakika 90 bila goli lolote. Hivi nafikiri kwamba changamoto yenu haswa ni ipi labda?
Hakuna changamoto yote kwa sababu ukiangalia katika mechi zote tulizocheza tuna create nafasi na nafasi zinapatikana, japokuwa tu Mwenyezi Mungu hajatuandikia na tumezikosa hizo nafasi. Kwa hiyo mimi nadhani hilo ni jambo la mwalimu, tunaliachia, atalifanyia kazi katika viwanja vya mazoezi.
Unamzungumziaje mchezaji mwenzako Ali Salim? Juzi alidaka penalti moja na leo ameweza kudaka tatu. Unaweza kumuelezea kwa namna gani?
Mimi kama mchezaji nampa hongera, nampa hongera kwa sababu ametimiza majukumu yake yeye kama golikipa, na pia ni mchezaji mdogo. Namwombea hichi alichokifanya leo aendelee kukifanya sababu kina mwanga mbele yake.
Mashabiki wa Simba wanaahidi nini sasa kwenye msimu wa ligi kuu 2023 2024?
Mimi naweza kusema kwamba tumeanza vizuri na nawaomba tu support yao iweze kuwa kubwa kama walivyofanya leo ili iweze kutupa nguvu ya kuweza kufanya vizuri katika mashindano ya kuja.
Kila la heri.
Tunayo dakika 1 ya kuweza.
Asante.